Asanteni sana kwanza kwa kuja. Hatachukua muda mrefu kwa sababu msanii pia amechoka, alikuwa na safari na pia anahitaji kupumzika ndio aweze kuwapatia show nzuri leo.
Kuja kuja ushike microphone. Haya, simama hapo.
So hatutachukua maswali mingi, chukua maswali kama tano kama tumeenda sawa. Kuja paka.
Naitwa Wambui from Champions Entertainment.
Ndio.
Naitwa Adija RK Radio Kenya. Karibu sana Eldoret.
Sawa Adija.
Pengine safari yako imekuwa vipi?
Namshukuru Mungu, imekuwa safari nzuri, nimesafiri vizuri, ndege ziko vizuri. Nimetokea Uganda, nilikuwa na show huko yesterday. Namshukuru Mungu nimefika salama jana usiku Nairobi, nimelala hapo. Nimetoka mapema, sasa hii niko Eldoret, hali ya hewa nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Pengine nikuulize, unatumianga ubunifu upi kwa kuunda nyimbo zako juu every song you make becomes a hit?
Nafikiri it's just a blessing, Mungu tu anakubariki. Yani
Sasa wimbo huu wa Power jamani, uliweka sukari gani, chumvi gani ile?
ni Mungu tu anakubariki kuandika vizuri na kupata wapenzi ambao wanaweza wakapokea wimbo kwa ukubwa. Sometimes unaweza ukawa wimbo sio mzuri sana lakini watu wakaupenda, si ndio bwana? Kwa hiyo ni bahati pia. Kwa namshukuru Mungu nyimbo zangu huwa zinapokelewa kwa ukubwa sana.
Alafu kule Tanzania pengine kuna ushindani wowote ambao kwamba unakupa motisha kuendelea kufanya bidii kila mara ili kila mara unatoa hit song?
Of course sehemu yote kuna ushindani, sehemu yote kuna ushindani. Ushindani una kumotivate wewe kufanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini mimi sio mshindani. Mimi nafanyaga tu muziki wangu.
Kwa miaka 5 ama 10 ambayo zinakuja, unatarajia taaluma hii yako ya usanii kuwa imekufikisha wapi?
Oh, sababu siwezi kuona kesho, ni kazi ya Mungu. Kweli siwezi fahamu. Siwezi fahamu. Unaweza kukuta nasema miaka 5 kumbe mwaka kesho tu nika sipo na nyinyi tena.
Haya, so sikiza, msanii amechoka huyu, anafaa kuenda nyumbani.
Swali la mwisho sasa, la mwisho.
Sasa tunasema hivi ya mwisho, mimi ndo nasema ya mwisho ni ya kwamba kama unajua kuna ulemavu ya ulimi ya kutongoza mtoto wa kike ama una sura ngumu kama ya Kasipul, tukutane Republic Lounge Royal. Mbosso atakuwa anaongea na watoto wa kike, anawarahisishia kazi.
Tarehe ni ipi?
Leo tarehe 20, tarehe 20, wewe tutoke.
Masaa ni gani?